Almufida, umetolea hotuba kubwa. Lau kama kuna wakati tumetafsiriwa, lakini wakati hakuna, na wengi wetu tumeifahamu bila shaka ya malengo yake na hotuba yake. Nikikumbuka kuwa watu wa Al-Ihsan wameambia tuombe dua, wale waliorekodi jana mashini zao, kamera zao zimejengwa zote jana. Al-Ihsan wale walioturekodia jana, zile kamera wanazozivuta jana wamelala malili zimejengwa zote. Kwa hivyo tuombe Mungu kwa baraka za Alimamu Rahil Ustadh Muhammad na Sheikh Saidi zirudi, na inshallah zitarudi. Tukamkaribisha kipenzi chetu, mzee wetu, baraka yetu, nuru yetu, kiongozi wetu, mufti wetu, ambao tunafurahi hafla yetu imeng'ara kwa sababu yake na doktor pamoja na ujumbe wake ambao Sheikh Hamisi yuko hapa. Mungu awabarikie nyote kina Sheikh Musa na mstashara wake inshallah. Asante Mufti, karibu hapa ni kwako, umekuja kwako.
أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا عظيمنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، kwanza nimshukuru Alhabib Sayyid Mu'taman Lilallama An-Nihrir Sayyid Muhammad Albif na ndugu zake Sayyid Jaafar Muhammad Albif na Sayyid Al-Arif Muhammad Albif na wengine katika walimu na ulamaa wa Al-Ghanna pamoja na ile kamati nzima ambayo nimepewa majina yao hapa. Pia nishukuru kwa mwaliko wa mwaka huu ambao mnaunga ile mialiko iliyotangulia kule nyuma. Vile vile niwashukuru mashekhe mbalimbali waliohudhuria, Dr. Amjad Rashid ambaye ni amid wa Kulliyat al-Fiqh Shafi'i Urdun Jordan, na nishukuru vile vile Sheikh Muhammad Ibrahim ambaye ni katika Ba'th al-Azhar Sharif. Shukuru vile vile Sheikh Taha bin Ali al-Haddad na al-Ustadh Sheikh Mudir wa Shams al-Ma'arif ambao wamehudhuria hapa, ndugu yangu Samir Sadiq na Ustadh Sheikh Muhammad Hashim na ndugu zake kutoka Tanga, na Sayyid Sharif Muhsin Al-Bait ambaye nimekuwa nikizungumza naye muda mrefu hapa, na Al-Ustadh Sheikh Al-Alim Al-Fadil Said Muhsin bin Said Ali Badawi Jabal Layl, na mashekhe mbalimbali ambao wamehudhuria, ukiachilia mbali wale ambao nimetangulizana nao. Mwenyezi Mungu awape kheri kwa kuhudhuria kwao kuja kujamil hadhara hii. Mimi hapa ni nyumbani, na mtu akiwa nyumbani hazungumzi sana, zungumza kidogo dogo. Kuna mambo mengi ya kuchumbwa ukiwa nyumbani, lakini kwanza niwakumbushe tu Waislamu mambo wanayofahamu upande wa al-alimu al-allama Said Muhammad bin Said aliyetuwekea jambo hili na tukaweza kupata maonyesho yaliyoonyeshwa hapa na wanafunzi wa Al-Ghanna na ulumu zilizoelezwa hapa kama ishara ya kwamba nini kinafundishwa katika chuo hiki. Haya yote yaliyoonyeshwa hapa sio kwamba ndio elimu yenyewe imekwisha, ni ishara ya elimu zinazofundishwa katika chuo hiki. Kwa hiyo tumshukuru rahimahullah kwa kazi kubwa mwanachuoni huyu alizofanya, na sisi siku zote tunasikitika kwa kule kumkosa, lakini hatuna namna ya kufanya kwa sababu ni katika jumla ya makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama yuqali yamutu man la yastahiqu almaut wa yaishu man la yastahiqu alhaya. Kuna watu wengine walitakiwa mpaka leo wawepo ili watu wapate kunufaika na wao, kama Alhabib Muhammad bin Said Al-Bidhi rahimahullah ni katika jumla ya watu waliotakiwa wawepo mpaka leo, sisi iwe tunastafidi na yeye, kwa sababu kuna mijitu mingi Mungu ameipa umri mrefu, lakini walikuwa hawastahili kuishi watu hao, hawana nafuu na waja wala mingi, ni balaa tu. Na watu huombea Mungu, kwa nini Mungu ametubakishia watu aina hii? Kwa hiyo sisi tumshukuru sana mwanachuoni wetu huyu mzee wetu, na sisi kama tunavyosema tumehuzunika sana, na mpaka leo bado tunaendelea kulia tu kila tunapokumbuka zile jawahir alizokuwa nazo. Wanaposema watu huzuni zimegawanyika mafungu matatu, kwa hao watu watatu huzuni iko kubwa. Muhibbun faridun habiba wa walidun dhalla walado wa ghaniyun faqada mala. Watu watatu wana huzuni kubwa sana. Sisi katika vitu hivi vitatu vyote vinatuhusu. Kipenzi chetu Al-Allamatu Al-Hariri Al-Habib Said Muhammad bin Said Al-Bidhi, kule kutokuwa naye ni huzuni kubwa sana, kwa sababu kwanza ni kipenzi chetu, lakini mbali ya kuwa mwenye kuhuzunika ni yule mzazi ambaye mtoto wake amepotea, lakini pia mtoto ambaye kapotelewa na mzazi wake kama sisi, kule kutokuwa na mwanachuoni kama yule katika zama zetu hizi kwetu ni pigo, sio Kenya peke yake, pigo hii Afrika Mashariki nzima ni pigo, na kwa sisi kule Tanzania ni pigo kubwa sana, kwa sababu hata shekhe yoyote alikuwa akiandika kitabu, akitunga kitabu, akifasiri ili kianze kutolewa kwa watu, huwa kinaletwa hapa kwa Alhabib akipitie, akishakipitia sasa kinapata baraka, na mtu aliyeandika mwenyewe anapata ile hamu ya kwamba sasa nina hakika ukitoa na hakina wasiwasi. Na yeye alikuwa hodari, anaweza kasaisha kitabu, amepanda gari Mombasa, akifika Tanga akishamaliza. Mwenyezi Mungu alinawirishe kaburi lake. Lakini la tajiri aliokosa mali yake, sisi ilikuwa ile ni mali yetu sisi, kwa tulikuwa tumetajirika na yeye, sasa mali yetu sisi tumeikosa. Hili ni jambo ambalo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukutanishe naye siku ambayo la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah. Na tunamshukuru shukrani nyingine kwa kutupatia wanazuoni. Kafanya kazi kubwa sana ya kusomesha Afrika hii nzima, imejaa wanafunzi wake, lakini katika kituo chake alichokianzisha mwenyewe ametuachia ulama, amewacha vijana wake ambao ni wanawazuoni wakubwa waliobahatika kupata ilmu nzuri kubwa ambayo leo tunaendelea kufaidika na elimu hiyo. Na Waislamu, sio kila ilmu inafaa kusomwa, ilmu ni nyingi, lakini sio kwa kila ilmu inafaa kusomwa, na sio kila mtu anafaa kusomwa, sio kila mtu anafaa kusomwa. Mashekhe ni wengi, lakini sio kila shekhe anafaa kusomwa. Mashekhe wengine ukimsoma umekwisha, la lahu wala alayhi. Lazima tuangalie shekhe gani wa kumsoma, kwa sababu inahitajika mtu asome ilmu yenye maslaha na ilmu iliyokuwa sahihi. Sasa hapa ni kituo ambacho kunapatikana ilmu yenye matunda na iliyokuwa sahihi. Kwa bahati nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwafisha Alhabib kutuachia wanawazuoni sisi, na ndio maana tumefanya juu chini kuja, ni lazima tuwashike hawa Wanazuoni wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, walimu wetu walioko hapa, vijana wetu walioko hapa, tuwashike, tusiwaachie hawa, kwa sababu tumeachiwa na mwenyewe Al-Allama Sharif Muhammad bin Said, na yeye huwa hamwamini mtu, yeye kumweleza mtu amekosea ni pale pale. Kwa hiyo akikuachia mtu, maanake amekuachia mtu barabara. Mtu ambaye hakuwa mtu barabara hawezi kukuachia. Maana kuna mtu barabara na kuna mtu barabara.
Sallu ala nabi.
Sasa yeye alhamdulillah ametuachia watu barabara. Nujumu samai kullama inqadha kawkabun bada kawkabun ta'wi ilayhi kawakibu. Hali nujumu samaa tumefananiza hivyo, na Mwenyezi Mungu amejalia baraka ya elimu yao, ikisomwa basi ile elimu inaendelea kuzaa matunda. Wasia wangu kwa ndugu zangu tuliokuja, tuwashike vijana wetu, tuishike baraka yetu, walimu wetu, masheikh zetu hao, tuendelee kuwaenzi. Na tulikuwa na bahthi na mwanachuoni hapa Dr. Amjad Rashid bin Urdun, yeye ni mwalimu katika chuo kile cha fiqh ya Imam Shafi. Mambo muhimu sana nizungumza naye hapa, nimemwambia hata Tanzania uje, usibakie hapa peke yako, uje kule tengeneze utaratibu upatikane na hicho chuo na tengeneze chuo. Muhimu sana. Kwa nini muhimu? Sasa hivi watu wameingia kubomoa madhhabi ya Imam Shafi, ni mpango maalum wa kubomolewa. Sasa gemu hii tukiachia, hii fajwa tukiachia, itatuletea taabu baadaye. Kwa hiyo kwenda kusoma katika chuo hicho kitakachoanzishwa, ninawahimiza vijana mwende, hasa nyinyi vijana kwenda kusoma ndio muhimu sana. Mashekhe wazielezea hapo kwenda kusoma kama ibada tu, kwa sababu anaweza akasoma leo, baada ya siku mbili tatu, kama yule shekhe aliyechukua doktora kaapa sasa hivi. Huko hakuna mmoja, lakini matarajio kwa vijana zaidi. Tusikate tamaa, la hayata maa al-yas wala yasa maa al-haya. Haya mambo lazima mmeangalie, ni muhimu sana kutaja kukata tamaa. Waislamu tumekuwa tumetawaliwa sana na fikra hizi zinaletwaletwa katika mambo yetu haya, alafu sisi lazima tujikomboe, na ukombozi ndio huu ukishakuja chuo kama hiki na vingine kama hiki na chuo kama hichi kuanzishwa, ni ukombozi mkubwa. Yaani iwe ni ile nihayatu istimari alfikri na iwe ndio bidaya tu istiqlali fikri. Ukishamaliza kazi, hakuna haja ya kuwa tunatawaliwa tawaliwa, mambo yamekwisha tena. Sasa tuanze kuanzia sasa, twende mbele. Kwa hiyo thawabu nyingi na malipo makubwa ya mwendee mwenyewe Alhabib Muhammad bin Said Albidi, na Mwenyezi Mungu awastawishe aliowaacha waweze kuendesha chuo hiki. Na wasia wangu kama nilivyosema, sitaki kusema sana leo, ni kuwahusia mshikamano, mshikamane, tusiruhusu kufarakana, kwa sababu tutapata huzuni sisi tuliobaki, tutapata taabu, tutakuwa na majekejeke ya nyoyo zetu pale mnapokuwa mmefarakana, kwa sababu hapa ni mahala panapotumainiwa sana. Na ukifanya mahesabu ya wanawazuoni wengi wa maeneo ya kule kwetu Tanzania na miji mingine, sehemu kubwa yao wamekuja kusoma huko Lamu, kuchukua elimu huko.
Katika taarikhi alitoa Alhabib Said Abdurrahman Chitam rahimahullah katika mazishi ya Sheikh Muhammad Ayub, alisema katika jumla ya watu ambao Sheikh Muhammad bin Ayub kawasoma akiwa mdogo ni mwenyewe Al-Allama Al-Habib Said Saleh Jamalulail. Aliletwa yeye bado mwana mdogo, kisha akaambiwa na Sheikh Ayub, msomeshe. Waletea mimi tayari wakati umekwisha, maana mzee kiasi kinasomesha nini? Nguvu za kusomesha sina bwana, basi mwache. Anazungumza Al-Habib Said Abdurrahman Chitam, akasomeshwa someshwa dibaji au mukaddima ule wa Ad-Durar al-Bahiyya, nadhani kila mmoja anaelewa kitabu hiki, akafundishwa hapo. Alipomaliza kwamba basi elimu yote nimeshakupa, ondoka. Akafundisha mukaddima tu. Na Ad-Durar al-Bahiyya ni kitabu kimetungwa na Abubakar Shata. Abubakar Shata alikuwa anaishi Maka, mwanachuoni mkubwa sana. Kwa hiyo ukisoma unapata na ile silsila inayokupeleka moja kwa moja kwa Abubakar Shata kule Maka. Kwa hiyo utafanya mahesabu, utakuta wanachuoni wengi wakuja kusoma huko na elimu nyingi zinatoka huko. Kwa ni mahala sisi tunapaheshimu, tunapaadhimisha, tunapaweka mbele. Kwa hiyo wasia wangu Alhabib Said Jafar, Said Mu'taman, Said Arif Shabii na wengineo, mjenge mshikamano. Sisi tunamiombea hivyo, muwe pamoja. Kule kwa kweli pamoja kunatupa nguvu sana. Mwisho niwakaribishe katika maulidi ya kitaifa ya Rabiul Awwal kule Mwanza, katika mkoa fulani unaitwa Mwanza, na mkoa huu akipenda sana Alhabib Said Muhammad Al-Bili, na kwa sababu ya hiyo ndio mimi tumeruhusu maulidi ya kule, tumebadilisha mpaka hii jina mkoa huu tukaita Baladul Habib. Kwa hiyo mnakaribishwa mje kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakatisha mambo mengine kwa sababu haturuhusu tena, lakini nishukuru sana na nieleze kwamba sisi wa Tanzania, Waislamu wa Tanzania, tuna mapenzi makubwa sana na masharifu, mapenzi makubwa sana na Waislamu wa Kenya, na tunaona ni ndugu zetu hasa wa karibu, sio ndugu zetu hivi hivi, ni ndugu zetu wa karibu, na tunaona kwamba sisi tuko pamoja na wao katika kila jambo. Tukiwa na jambo wanakuja, na ndio maana siku hizi tunafanya hima kwamba ukitokea jambo na sisi lazima tuje, kwa sababu mtu lazima mwangalie asili yake. Idha taba al-aslu taba al-far. Sisi ili tuwe wazuri ni lazima tutengeneze mapenzi kama haya. Tupenda wanachuoni wakubwa sana. Nitakupeni siri moja. Alhabib Asaid Alalim Alallama Aljahriri asiyekuwa na mfano, Alhabib Said Ali bin Ahmad Badawi Jamalul Layl. Mimi ni katika watu wake wa mtoto wa mawaidha, bado mdogo, bado jitotototo kama vijana vijana, ukiwa na mawaidha basi yeye ananiambia mpaka simama. Siku moja hii nataka kuzungumza kwa wale watu wanaokatakata baraka, wanakata hivi, watu wanadai wengi. Ghafla tu akanambia simama useme. Ya habibi, naweza kuzungumza mbele yako, mbele ya mashehe wakubwa ambao ni walimu zangu hao, hakuna uwezekano. Shekhe mmoja akachomoka akaja akashika, simama bwana wewe. Habibi anakuambia simama, simama. Aliponiona na sita sita kusimama, akazungumza kwa upole Alhabibi, Abubakar simama. Mimi nikasimama, na kawaida yangu mimi navaa kanzu kama unavyomuona Said Jafar. Huwa sipendi makoti, nimeanza juzi waliponiita mufti. Nilikuwa kikanzu na kofia yangu kisha hawezi kujua. Nimewahi kusali mwaka mzima Mkambani, hawajui kama kuna mwanachuoni. Mwaka mzima.
Mpaka alipokuja Masri anatoa mawaidha, hakuna mwenye kufanya tarjama. Nikaona watu wanakosa faida, nikasimama. Sasa wewe unaweza wewe kama niachie nitasikia. Kwa hiyo nikasimama nikatoa, lakini sijui ni kitu gani nitazungumza, kwa sababu neno irtiashi siwezi kuzungumza mbele ya hadithi. Nazungumza nini? Sina kabisa, kichwa kimekuwa sina chochote, hali dhini kabisa. Nikasimama. Kusimama katika ile memba kwa baraka ya Alhabib, vilikuja vitu alafu sijavisahau mpaka leo. Zikaingia ayati, zikaingia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zikaingia beti balaa. Kila kitoa beti unaingia ubeti, kila kitoa beti unaingia ubeti, kisha kimepanda cha mawaidha. Nikashangaa, akasimama mwenye leseni. Yeye alikuwa na vilemba viwili, mmoja akafunga juu na kingine huwa mara nyingine anajipinda hivi. Basi akapindua kitu kimoja akaniweka hapo. Sasa sasa nani huyu? Tukao mwenyewe. Nikarudisha uso haraka. Nikaendelea. Kumbe nilikuwa najenga, nilikuwa sijajua. Kumbe anatengeneza, lakini nilikuwa sijajua kipindi kile. Nilikuwa naona. Nikamaliza kuzungumza mpaka mwisho, akasimama Muhammad yule rahimahullah, naye mtoto wa Sayyid Abdurrahman Kitana, Muhammad Kitana, ndio akachukua nafasi ya pili ya kusimama, kwa sababu nilipatia njia na bila simama. Akasimama naye zikamwagika beti, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mambo ya maajabu, yale yalikuja nilikuwa sijui yatoka habari ya Alhabib. Alafu nyingine, siku moja tunakwenda mahala kuna maulidi makubwa, kabla mpaka leo tunazungumza peke yako. Naambia asante. Akasema mimi naliona kwenye uso wako jambo kubwa, wewe una jambo kubwa utalipata. Nikasema wanazuoni kama hawa tuambia sisi, watu kama sisi tuna jambo, inawezekana jambo kubwa lenyewe labda pesa hivi. Unajua kwa jambo kubwa akili kuja kwenye hela. Sasa baadaye ilipokuja kutokea haya mambo haya, mara na mufti mara nani, ilipokuja kutokea mufti kabisa ndio kuna mtu ananiambia kichwani, bwana sio kwa neno alozungumza Alhabib Said Ali kuna Ahmad Badawi, nikaliona ni hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ombea Mungu sana na nyinyi tuombee Mungu sana, lakini tujenge mshikamano na alaka iliyokuwa thabiti na iliyokuwa madhubuti baina yetu na nyinyi. Baada ya kuzungumza haya machache, Mwenyezi Mungu atuwafikishe sote, atujalie sote, atupe heri za dunia na akhera, na atutengenezee maeneo yetu haya, na sisi wageni Mwenyezi Mungu aturudishe salama na atukamilishie kila ambalo tumelikusudia kwa hadhara hii litimie. Wallahu waliyyu tawfiq, wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.